Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Habari za Jumapili hii mtazamaji wa Clouds TV, natumai afya yako ni njema na nikukaribishe sasa katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba, karibu sana, twende pamoja.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewasimamisha kazi watumishi 7 katika halmashauri mbili za wilaya ya Kilombero kwa tuhuma za ubadhirifu wa fedha zaidi ya shilingi bilioni 1.3 za makusanyo ya mapato ya ndani. Taarifa zaidi na Asia Matona.
Mbali na kuwasimamisha kazi watumishi hao, pia waziri mkuu ameagiza watumishi hao warejeshe fedha hizo ndani ya siku 3 kabla hajamaliza ziara yake ya kikazi mkoani Morogoro. Waziri mkuu amewasimamisha kazi watumishi hao wakati akiongea na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Kilombero pamoja na watumishi wa halmashauri ya mji wa Ifakara mkoani Morogoro.
Francis Ndulane, rudisha milioni 5 haraka sana mpaka napomaliza ziara zote zimeshaingia benki na nipate slip. Linus Julius Mdem, rudisha milioni 2 zetu nipate slip kabla sijamaliza ziara kesho kutwa. Hela ndogo ndogo hizi. Reina Mrema, mhasibu mapato ambaye sasa amehamia Kilombero, yupo? Wewe unasimama kazi kwa sababu umechukua milioni 298.
Hata hivyo, waziri mkuu ameagiza mkuu wa kitengo cha TEHAMA katika halmashauri ya mji wa Ifakara, John Mvanga, ambaye ndiye alibaini kuwepo na ubadhilifu wa fedha hizo na baadaye kusimamishwa kazi, arejeshwe kazini.
Ifakara ndo walinisimamisha kazi.
Ifakara.
Ifakara.
Alafu baadaye wakakuhamisha.
Ya baada ya kutoa malalamiko yangu kwenye ngazi za juu kwa msaada wa chama pia nashukuru, lakini rasi aliamua kunirudisha kazini kwa kunihamishia Kilombero.
Okay.
Ile barua inafika tu ya uhamisho, wakurugenzi hao wawili wakawa wamewasiliana na mkurugenzi wa Ifakara mji akamwambia huyo ni mwizi usimpokee.
Lakini mtumishi huyu John Mvanga, afisa wa IT, aliyeibua tuhuma hizi kwamba huku fedha hazijakatiza kwenda huku, alafu baadaye mkaona huyu atatulipwalipua, amempeleka Kilombero. Kilombero yako wanamkataa. Hivyo mlifuta uhamisho. Na mimi nataka nifute uhamisho arudi Ifakara afanye kazi yake.
Haya, hapa kazi tu. Naibu Waziri wa Nishati Subira Mgalu amejikuta akishindwa kuendelea na hotuba yake baada ya kushikwa na simanzi kufuatia majibu ya vipimo vya mwenyekiti aliyejeruhiwa macho yake wakati wa matukio ya uhalifu ikiwemo mauaji ya huko Kibiti mkoani Pwani kuonesha kuwa hawezi kuona tena. Ntibashima Edward yeye ametuandalia taarifa hii ambayo hapa inasomwa na Sofia Kesi.
Hapa ni katika kijiji cha Mangwi wilayani Kibiti mkoani Pwani. Naibu Waziri wa Nishati anatua katika kijiji hicho. Awali wakazi wa Mangwi walishindwa kuzuia furaha yao kwa ujio wa kiongozi huyo katika eneo hilo. Zoezi la kukabidhi msaada wa vifaa vya zahanati ya kijiji hicho vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 10 kutoka shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC ndiyo limemfikisha kijijini hapo, na kisha akakumbana na changamoto hizi.
Ndio inayotusaidia kuandikia, kujisomea wakati wa usiku.
Wewe unaibebaje? Hebu ionyeshe jinsi unavyoibeba.
Hata naiweka hapa kichwani. Hivi hapo namlika, naandika, najisomea.
Unakuta hata nyumbani tochi ni ndogo, kwa hiyo au wakati mwingine zinaisha mabetri, kwa hiyo inatakiwa unashindwa hata kusoma wakati, ndio maana tunafeli sana shuleni. Si tatizo letu ni umeme, maji na walimu, tunahitaji walimu.
Mgeni njoo mwenyeji apone, na hivi ndivyo alivyotoa neno la uponyaji wa tatizo hilo.
Seme siseme? Seme siseme? Moja ya maeneo hayo ni Mchukwi A, makao makuu ya kata ya Mchukwi.
Kujenga miundombinu ya umeme imeanza, tumeanza kupokea vifaa Kibiti. TANESCO wataanza kujenga huo mradi na wananchi wataunganishwa kwa bei ya 27,000.
Katika eneo hilo alikuwepo pia mwenyekiti aliyejeruhiwa macho yake ambayo haoni tena wakati wa matukio ya uhalifu Kibiti, ikiwemo mauaji.
Mimi nimevamiwa muda ule na nikaumizwa hivi, nimechukuliwa nikiwa sielewi kwamba mimi nitapona, na mali zangu zote, nyumba zote walichoma moto. Kwa hiyo leo hii sioni, na majibu ya mwisho kwa dokta nimeambiwa kwamba sitaona tena kutokana kwamba muda ule sikupata matibabu ya karibu.
Hali ya hewa ikabadilika, wakazi wote wakakumbwa na simanzi baada ya kushuhudia naibu waziri akishindwa kuendelea na hotuba na kutokwa na machozi baada ya taarifa ya hali ya mwenyekiti huyo.
Alikuja Dar es Salaam wiki iliyopita na nilimpeleka hadi hospitali, tukampeleka mpaka CCBRT. Nataka niseme bahati mbaya tumechelewa. Kipimo kimeonyesha ndugu yetu Michael hataona tena.
Hata hivyo, baada ya jitihada za serikali kupitia vyombo vyake vya ulinzi na usalama, sasa Kibiti hali ni shwari baada ya vitendo vya kihalifu kudhibitiwa.
Baada ya taarifa hiyo, tuangalie taarifa nyingine sasa ambayo hapa inaeleza baada ya ujio wa viongozi wa SADC, sasa Tanzania tena inakuwa mwenyeji wa mkutano wa mawaziri wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC wa TEHAMA, habari, uchukuzi na hali ya hewa. Mkutano wenye lengo la kutoa mwongozo wa namna ya kutekeleza sera, mikakati pamoja na programu mbalimbali za sekta hiyo katika nchi wanachama wa SADC. Asia Matona na taarifa kamili.
Ni takriban mwezi tu umepita tangu Tanzania ilipopata ugeni mkubwa wa viongozi wa nchi 15 wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Na sasa fursa hiyo ya ujio wa viongozi hao kwa nchi yetu inarudi tena kupitia mawaziri wanaounda umoja huo katika masuala ya TEHAMA, habari, uchukuzi na hali ya hewa. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isaac Kamwele anaeleza lengo la mkutano huo.
Ni kujadiliana na kukubaliana namna bora ya utekelezaji wa sera, mikakati, miradi na programu mbalimbali zinazohusu sekta ya TEHAMA, habari, uchukuzi na hali ya hewa, ikiwemo masuala ya miundombinu ya teknolojia za kisasa, upatikanaji wa fedha za kutekeleza miradi mbalimbali, maendeleo ya huduma za posta, usalama wa mtandao, matumizi ya pamoja ya huduma za mawasiliano na usafirishaji kwa njia ya anga, reli, barabara na bandari.
Miongoni mwa masuala yatakayojadiliwa ni pamoja na miundombinu ya mawasiliano na kutumia teknolojia katika masuala mbalimbali.
Jadiliwa kwenye mkutano wa mawaziri ni pamoja na miundombinu ya mawasiliano na maunganisho yake, usalama wa mtandao, sera na tafiti, ukuaji na maendeleo ya posta ili kuendelea kutoa huduma za posta za msingi na kutumia teknolojia ya kisasa kufanikisha utoaji wa huduma na usafirishaji wa bidhaa kwa kutumia biashara mtandao.
Katika hatua nyingine, Waziri Kamwele akaitembelea meli ya kwanza kubwa MV Grand Duke iliyobeba mzigo wa magari yapatayo 1347 iliyowasili siku ya jana.
Iona inaweza kabeba magari hadi 6,000 na ina ghorofa 8 ndani ambazo zote zinabeba magari, lakini kama mnavyoona pia kuna mitambo mikubwa mikubwa. Hivi punde ilishuka burudoza ile kubwa na baadaye imeshuka rora na mitambo ya aina hiyo ya ujenzi wa barabara.
Gati hili sasa baada ya kukamilika, Tanzania itakuwa na uwezo wa kuhendo magari 600,000 kwa mwaka. Na ukarabati huu ukikamilika, sasa hivi tunabeba tani milioni 17 kwa mwaka, lakini malengo yetu ikifika mwaka 2021 tutakuwa tumeshafika tani milioni 25 kwa mwaka.
Meli hiyo yenye urefu wa mita 200 imetokea katika bandari ya Kenya, lakini magari mengi yametoka nchini China na Japan, huku ikiwa na uwezo wa kubeba magari zaidi ya 6,000.
Chama cha Wananchi CUF kimeendesha semina elekezi kwa makatibu wakuu wa wilaya wa chama hicho ili kuwaongezea weledi na mbinu mbalimbali za kuhakikisha inashinda katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 24 kote nchini. Jerome Risasi yeye amehudhuria katika kongamano hilo na taarifa yake hapa inasomwa na Sofia Kesi.
La mgambo limelia na likilia, ama hakika kuna jambo. Na hivi ndivyo ilivyo, kwani kwa vyama vyote vya siasa ikiwemo chama cha wananchi CUF vimeweka mguu sawa kuhakikisha vinashinda viti katika uchaguzi wa serikali za mtaa. Katika uwanja wa mapambano kila vita hupigwa ili kushinda. Na ili kwenda kushinda uchaguzi huo, chama cha wananchi CUF kinawakutanisha makatibu wakuu wa wilaya kote nchini ili kuwapa semina elekezi kuhusiana na uchaguzi huo.
Muhimu ni kutambua kwamba lazima tuelewe hizi kanuni na tuelewe sera za chama. Chama cha CUF sera yake ni haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Kwa hiyo tuweze kuitafsiri sera hii katika mazingira ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kusimamia masuala ya afya katika mtaa, katika kijiji.
Tangu CUF ibadilishe uongozi wake, imekuwa na utaratibu wa kuwakutanisha maofisa wake kadhaa ili kuwapa semina elekezi. Je, hilo linatokana na uoga kuendana na mwenendo wa kisiasa ulivyo?
Tunakutana na viongozi, na tokea mwanzo tulikuwa tukikutana na viongozi, tulikuwa na mgogoro ule ndani ya chama, tulikuwa tukielezea mgogoro. Sasa mgogoro umemalizika, chama kiko salama, waliotaka kufanya mgogoro wamehamia vyama vingine. Kwa hiyo hivi sasa tunajipanga katika ujenzi wa chama.
Ni baadhi ya makatibu wa CUF wilaya ambao wanaelezea namna semina hiyo itakavyoandaa kiuweledi kwenda kusimamia uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu.
Kwa semina kama hii tulioitwa na viongozi wetu wa chama taifa, kiukweli itatusaidia kwa sababu sisi kama makatibu ni watendaji wakuu wa chama chetu. Sasa tukipata mafunzo sawa sawa kuelekea serikali za mtaa, na sisi tutapeleka kwa watu ambao tunakwenda kuwaongoza. Tutapeleka kwenye kamati ya utendaji, lakini pia tutapelekea makatibu wetu wa makata na makatibu wa matawi. Naamini kwa mafunzo tunayopata leo tutakwenda kukijenga chama chetu kwa nguvu kubwa na kwa uwezo mkubwa.
Mara hii imekuwa ni vigumu kupata hizo taarifa za kanuni za TAMISEMI kwenye serikali yenyewe, serikali kuu, hata kwenye tovuti ya TAMISEMI yenyewe, jambo ambalo mpaka leo ungali umebaki mwezi mmoja tu takriban na nusu kuelekea uchaguzi huo, inakuwa ni vigumu kupata hizo taarifa na inatuwea ngumu sisi kama watendaji ambao tunapaswa kutoa ushirikiano kwa wasimamizi wa uchaguzi huu.
Juni 22 mwaka huu, Profesa Lipumba aliwaongoza watendaji wa kitaifa wa chama hicho katika kongamano la Sauti ya Haki na Furaha kwa Wote lililokuwa na lengo la kujadili masuala mbalimbali ya kiuchumi kwa taifa.
Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tuangalie jicho lake Mwewe limeona kitu gani, lakini baada ya jicho la Mwewe tutaangalia taarifa inayohusu wanafunzi kushiriki katika mashindano ya Genius Cup. Lakini kwa sasa hebu tuangalie Mwewe nini ameona.
Miezi kadhaa nyuma, hali ya wakazi wa kata ya Tambani, halmashauri ya Mkuranga mkoani Pwani ilikuwa hivi, ambapo mvua ikinyesha mambo huwa patashika nguo mkononi. Hey, ndugu zangu, hapa ndipo heshima ya wazazi kwa watoto wao ilipokuwa ikiisha, kwani sharti lilikuwa lazima usaule ndo uvuke. Baada ya Mwewe kukuonesha eneo hili kwa kipindi kirefu, wahusika mmesikia kilio cha wanamkuranga na kuwajengea daraja hili la kudumu. Umeliona daraja hili? Umeliona eh? Sasa hapa mambo yote shwari. Uwe na gari poa, twende. Uwe na pikipiki safi, gusa tu. Na hata ukiwa na baskeli usiibebe mabegani, weka chini, nyonga pedeli, angalia breki, chapa mwendo. Mwewe anawapongeza sana wahusika kwa kutekeleza mradi huu ambao ni mkombozi kwa mama wajawazito waliokuwa wakivushwa hapa kwa kutumia madumu wakiwa njiani kwenda kujifungua na watu wengine.
Kupitia daraja hili wananchi wa kata ya Tambani sasa watafika Mbande, wilaya ya Temeke, jijini Dar es Salaam kufuata huduma mbalimbali bila usumbufu wowote na watajiletea maendeleo. Kabla Mwewe hajaondoka katika eneo hili, anawaomba wenye daladala kupeleka huduma hiyo, kwani kikwazo cha kukosekana kwa daraja sasa kimeisha. Kutoka kata ya Tambani, halmashauri ya Mkuranga, mkoani Pwani, Mwewe anasema asante sana mno, alafu huyo anaruka zake.
Baada ya jicho lake Mwewe kutoka Mkuranga, tuangalie mashindano sasa ya Genius Cup. Zaidi ya wanafunzi 3,000 kutoka shule za sekondari za serikali na binafsi kutoka mikoa 10 nchini wameshiriki mashindano ya Genius Cup yaliyoandaliwa na shule ya Feza ili kuibua wanasayansi wapya watakaosaidia kukuza uchumi wa viwanda siku zijazo. Taarifa kutoka studio inasomwa na Hussein Mihayo.
Kila bajeti kuu ya serikali inapotajwa, masuala kama uwepo wa afya bora kwa wote, upatikanaji wa chakula, elimu bure, uboreshaji wa makazi na ukuaji wa viwanda ni vitu vinavyopigiwa chapuo kila mwaka. Amini usiamini, bila uwekezaji katika upatikanaji wa wataalamu wa sayansi kuanzia ngazi ya chini watakaosaidia kukuza sekta ya viwanda, masuala hayo yatabaki kuwa ndoto tu kwa vizazi vijavyo. Katika kuibua vipaji vya wanasayansi, shule za Feza kwa ushirikiano wa Wizara ya Elimu na Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH inaandaa mashindano ya Genius Cup ili kukuza wanasayansi wapya kutoka katika jamii.
Mashindano haya ni kushirikiana na jamii. Hasasa tunataka uchumi wa viwanda kama Tanzania nchi yetu. Kwa hiyo uchumi wa viwanda lazima uwe na wanasayansi. Kwa hiyo lengo letu ni kukuza wanasayansi, na kila mwaka tuna washiriki karibia 2000 mpaka 3000 ambao wanajaribu, pamoja na kwamba hawajapata zawadi wote, lakini kujaribu kwao kunaonyesha uwezo wanao, nia wanayo, na hawa ndio watakaokuwa future scientists na ndio watakaoweza kulibeba taifa letu.
Zaidi ya wanafunzi 3,000 kutoka shule za sekondari za serikali na binafsi kutoka mikoa 10 nchini wameshiriki mashindano hayo yaliyoanza Aprili mwaka huu. Je, ni upi mtazamo wa serikali kutokana na mpango huo?
Nimeona programu hii inawaandaa watoto kwenye maeneo hayo ili tufikie yale malengo ya Mheshimiwa Rais. Lazima watoto hao waandaliwe na wataalamu wanatengenezwa kuanzia huku chini. Nimeona kabisa kwamba programu hii inaweza kusaidia kutimiza yale malengo ya Mheshimiwa Rais ya kufikia ule uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tukio hili lifanywe kwa umuhimu na kwa umakini kama ambavyo linafanyika, na kwa maeneo mengine tutanue wigo sasa ili kutengeneza wataalamu wengi zaidi watakaotusaidia kufikia yale malengo ya nchi yetu.
Sekta ya viwanda ni sehemu muhimu ya uchumi wa kisasa ambako bidhaa zinatengenezwa kwa wingi kwa kutumia mashine na michakato maalum.
Taarifa hiyo inahitimisha habari Tanzania. Tupate mapumziko kidogo, na muda sio mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.